Asante, asante Yesu. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani yanitosha kukushukuru kwa wema wako. Imba asante, sema nashukuru. Kifo chako asante, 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 asante Baba. Oh, asante.
Na uhimidiwe Bwana usiyetutoa mawindo kwa meno yao. Kama sio wewe Yesu, ningekuwa wapi mimi? Waliponiwinda ili wanile nyama yangu, ukaniokoa. Ninashukuru Baba, haleluya. Ninashukuru Baba yangu, haleluya. Wewe peke yako Mungu wangu, damu yako inanena mema kwangu Mungu wangu. Ninakubariki, ninakushukuru Mfalme. Asante Yesu, asante Baba, umenitoa mbali mbali sana. Haleluya. Oh, ninashukuru Baba, Baba.
Tutaomba
Majira haya tunapokwenda kumwabudu
mke wangu uje kufunga ibada hii maombi
Jiweke tayari ukijua kuwa yote pale alipo Bwana yanawezekana.
katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Na sasa yote yanakwenda kuwezekana kwa kuwa Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Haleluya.
Njoo ufunge ibada na kumshukuru Bwana.
Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Tuombe. Bwana Yesu, tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukubariki Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mtakatifu sana. Tuna kila sababu ya kusema asante. Umbali huu ni wewe tu Kristo Yesu, tunakubariki, tunakuinua tukisema wewe ni Mungu wetu. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo umetujalia kuyasikia maneno yako matakatifu ambayo Kristo uliwekeza ndani ya mtumishi wako. Ninakubariki Bwana kwa kila mmoja mmoja wetu aliyesikia maneno haya Jehova. Naamini neno lako hili litakuwa msaada kwa kila mmoja wetu. Naamini neno lako hili Jehova linakuwa nguzo katika maisha yetu ya imani. Nasi Bwana tukiamini tutafanyia kazi maneno yako.
Tukiamini Mfalme wa mbinguni tutaenenda katika njia hii ya uzima. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Asante Bwana Yesu kwa kutuonyesha msingi ambao ni mkuu katika maisha ya imani, katika safari yetu ya imani ya kwenda mbinguni. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza. Bwana wetu tunasema asante, Bwana wetu tunakushukuru. Mungu wetu tunakubariki. Jehova umetukuka, wewe ni mwaminifu. Baba, asante kwa kila jambo ambalo umelifanya maishani mwetu. Asante Mungu mtakatifu wa Israeli. Ninaamini umefanya mwanzo mpya katika maisha yetu kwa ajili ya maombi Bwana. Umefanya mwanzo mpya na wengine wapo kuimarika Jehova katika eneo la maombi. Ninakubariki Mungu mtakatifu wa Israeli. Ninaamini hautamwacha hata mmoja Jehova. Kila aliyekusudia Bwana kuomba, kila aliyekusudia mfalme wa mbinguni kufuata njia hii, utampa neema, utamsaidia, utamwezesha Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakubariki Bwana kwa ajili ya mjumbe wako ambaye umemjalia kunena neno lako takatifu. Endelea kumjaza mafuta yako Roho Mtakatifu mahali ambapo Bwana ametoa kwa ajili ya kanisa lako, ukamzidishe zaidi na zaidi, ili apate kutenda sawasawa na wewe kwa viwango vya juu zaidi. Ninakubariki kwa kila mmoja mmoja wetu, tunapoondoka ondoka pamoja nasi. Hatuairishi wema wako maishani mwetu, bali tunairisha ibada hii Jehova, tukiamini kesho utakuwa pamoja nasi katika ibada ya meza ya Bwana. Tunakaribisha uwepo wako kwa viwango vingine, ukatuhudumie Bwana katika ibada hiyo. Kila aliye na utayari ukamguse sawasawa na mapenzi yako. Ninakubariki nikikutukuza, nikisema asante. Damu yako ikanene mema kwa kila mmoja wetu tutakapoondoka hapa. Amani yako Kristo ikatawale maishani mwetu, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Msalimie ndugu yako kwa jina la Yesu. Salimia ndugu yako, usikae kimya. Msalimie ndugu yako mahali alipo. Alafu usitoke nje dakika moja, nitakwambia kitu kimoja. Msalimie ndugu yako tu kila mahali katika jina la Yesu. Mimi nasema usalimie watu wanakaa chini, ni rohoni sana. Kaa dakika moja nikwambie kitu.
Nafikiri kwamba naona tangu tumeanza semina tumekuwa tukiwauliza watu mpaka leo kwamba ni sahihi watu mpaka leo, kama ulikuwa na matawi ulikuwa sawa, na kama ulikuwa na sababu tunataka utaratibu kwamba kila semina tunafanya
Mwingine? Kama lita 1. Mtu mwingine? Hatukai rohoni sana na kila mtu yuko rohoni. Hebu ongeze nini moja, 3,000 jamani, watu wa Mungu, ili kwamba tuweze kumaliza ibada kwa kuwa na vyombo. Inasaidia. Naona sauti yangu bado nzima kwa sababu nimetumia mic. Nilikuwa natumia sauti, ingekuwa na mapafu ya machungu, sauti nayo pia. Wenye 100, kama una 100, usiogope, una 100. Mama anatafuta 100 hii. 100. Mama hakuwapa hata ile ya pipi. 100. Ile ya pipi mnipe mimi. Amen. Sitaki. Haya, ubarikiwe sana. Amen. Tumekamilisha, si ndio? Kwa hivyo tunakuja hapa, nyimbo tunaimba kuanzia saa 3. Kuja hapo unaunga kwenye ibada, tunamaliza meza ya Bwana, tangazo kidogo, tunaenda kula vizuri mwishoni. Haleluya. Sijasema mlikuwa mnakula vibaya, hata mimi nilikuwa nakula, ila tutaongezea virutubisho siku ya mwisho. Sasa si ili tuwache.